Kama nilivyokuwa nimewambia kwamba mwili wa Kristo hujengwa kwa umoja. Kwa nini? Kwa umoja, upendo, mshikamano, si ndio hivyo eh? Kuvumiliana, kuchukuliana. Praise God, hallelujah. Huyu ni mwinjilisti anaitwa Ima. Nani? Anaitwa Emmanuel. Praise God, hallelujah. Historia ya mimi kumfahamu huyu ilitokea, alikuwa anafuatilia sana page yangu ya Facebook. Praise God, hallelujah. Lakini baadaye ilikuwa ni mwaka jana Ima, eh? Mwaka jana eh? Yes. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye ni kweli ana kitu cha Mungu ndani, ana huduma ya uinjilisti ndani yake. Praise God, hallelujah. Lakini kuna baadhi ya challenges za hapa na pale. Praise God, unajua huduma siku zote tunapohubiri huduma ya Kristo inapigwa nini? Vita sana. Lakini mimi kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu na nilipomwangalia ndani kuna ana kiu kweli ya kuhubiri kweli ya nini? Ya Mungu. Nikawa nimemtafuta, nikampigia simu. Kaja mwaka jana, nikaona naye, akakaa almost kama wiki mbili hivi, akaondoka. Praise God, hallelujah. Kuna baadhi ya vitu ambavyo takiwa tu ajifunze na hapa na pale, kwa sababu unajua wasema tunajifunza kwa waliotangulia. Lakini bado moyoni mwangu Bwana ananiambia kama yeye alivyoniita na kunipa neema hii, praise God, hallelujah, nina kazi ya kusapoti huduma zingine za Mungu. Praise God, hallelujah. Kwa huduma iliyo ndani yake ni ya nani? Ni ya Mungu. Praise God, hallelujah. Na huduma ya Mungu yote haina dhehebu, haina nini? Haina dhehebu. Praise God, hallelujah. Adui ana vitu viwili ambavyo akitaka kumshambulia mtumishi. Kwanza, kitu cha kwanza anashambulia eneo la uchumi. Mtu kama mwinjilisti akikosa pesa, afanyeje? Hawezi kwenda kuhubiri injili sehemu ya mbali. Praise God, hallelujah. Akikosa nini? Pesa. Praise God. Au akikosa vifaa vya kuhubiria. Praise God, hallelujah. Na wainjilisti wengi wanakwenda mwisho wa siku wanaacha kazi ya uinjilisti na kurudi kwenye biashara. Praise God, hallelujah. Lakini nilipendezwa na kijana kwa sababu nimeona kwamba ana moyo wa kuhubiri nini? Kuhubiri injili. Lakini naona ni vitu ambavyo anapitia change vya hapa nani na pale na vifaa vya kuhubiria. Praise God, hallelujah. Lakini baada ya kukaa kumwomba Mungu, akaniambia sasa ni wakati ambapo inatakiwa usimame upande wake kwa kile ulichokuwa nacho uweze kumsupport ahubiri injili, habari ya ufalme. Habari ya nini? Ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Praise God, hallelujah. Na mimi nimejifunza kitu kimoja katika huduma ni kutii sauti ya Mungu. Maana sina nilichokuwa cha kwangu, vitu ni vya nani? Ni vya Bwana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo nilisikia sauti ya Mungu nikamwambia come Dar es Salaam. Nataka ninunue vyombo kwa ajili ya kusaidia kwenda kuhubiri injili mobile music. Praise God. Nini? Mobile. Praise God, hallelujah. Lakini lengo ni kwamba ule mzigo wa kuhubiri kweli ya Mungu aliokuwa nao ndani utembee kila mahali. Praise God, hallelujah. Ili ifike hatua watu wamjue Kristo na wajue kwamba katika nyumba ya Bwana tunapataga bure. Praise God, hallelujah. Praise God. Na kwenye nyumba ya Bwana hakuna kiingilio. Praise God, hallelujah. Kama kuna nyumba ya Bwana ina kiingilio, ujue sio Bwana huyu, ni Bwana yule. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kama kuna moyo mkubwa na mara nyingi sana, hata anaweza akasema kwamba katika eneo ambalo linamsumbua sana, amekuwa akiniambia anatembea kwa mguu, akaenda kuhubiri injili sehemu fulani, anatembea kwa mguu huku na kule. Praise God. Zote hizo ni challenge anazokutana nazo. Praise God, hallelujah. Lakini ni nani atakayesimama basi? Ni yule tu ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kweli, anaweza kabeba mzigo wake ukawa wa kwake. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa na mimi nabeba mzigo wake, praise God, hallelujah, na kumwachia Bwana kama Bwana kadri ulivyoniinua mimi, naye pia usimwache, ili mwisho wa siku watu warudi ghalani. Kwa nini? Kwa Bwana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Open, remove.
Ili kwamba kila anapokwenda ahubiri injili ya Kristo. Toa.
Lord, glory to you.
No. Huku no.
Glory to you.
Huku ni.
Lord, glory to you. Lord, glory to you. Glory
Hii ni mobile speaker ambayo ina matairi na ni ya kucharge. Na chaji yake inakaa sio chini ya masaa 6 hadi 7 ukiwa ambao unahubiri injili. Ambayo ina mic zake. Ima. This. Hii ndio zawadi ambayo Bwana.
Glory to you, Lord, glory to you.
Kwa hii ni mobile speaker ambayo inatembea popote inapokwenda. Praise God, hallelujah. Kwa ajili ya kuhubiri nini? Kuhubiri injili. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ina waya wake wa kuchaji ambao unaweza kwenda nao sehemu yoyote kwa ajili ya kuhubiri injili. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hizi ni mobile mic ambazo zinakuwa connected kabisa na nini? Na speaker. Okay, hii ni remote. Hii ni remote yake ambayo unaweza kaweka nyimbo ya injili ikiendelea kupiga ukaendelea kuhubiri. Praise God, hallelujah. Sikuangalia gharama, nilichokiangalia kama ni kazi na kwenda kuifanya. Ima, ongea na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nashindwa hata kusema, wala sikutegemea kwa kile ambacho nakiona kwenye macho yangu. Haleluya. Haleluya sana. Pia nawashukuru sana kwa upendo wenu. Mmenilea, mmenitunza, hasa babangu Sanga.
Lakini pia Mungu ameniambia kwamba hii itakuwa ni nauli shilingi 500,000 kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili mahali anapotaka kwenda. Kwa anapotaka kwenda sehemu yoyote, aende akae ahubiri ili asikose nauli. Praise God, hallelujah. If you are happy, clap your hands to everlasting Jesus. Glory to you.
Glory to you, Lord, glory to you, Lord, glory to you.
Glory to you.
Glory to you, Lord, glory to you, Lord, glory to you.
Glory to God. Glory to everlasting Father. Glory to everlasting Father.
Glory to you, Lord, glory to you, Lord, glory to you.
Go. Glory to everlasting Father. Lakini pia ningependa niwaambie kwamba hii speaker aliyenunua na kutoa sio Sanga. Aliyenunua na kutoa ni Kristo aliyeweka huduma uinjilisti ndani ya Ima. Hata hiyo pesa aliyetoa ni yule aliyeweka huduma ndani ya Ima. Praise God, hallelujah. Ili kwamba akaifanye kazi ya Mungu. Haendi kufanya kazi ya Nabii Sanga, anakwenda kufanya kazi ya Mungu aliyemuita. Praise God, hallelujah. Clap our hands to Jesus.
Acha niseme asante. Baba, asante. Mwaka jana nilipokuja hapa nimehubiri sana sana, sijai kupewa nguo. Acha niwe mkweli. Lakini mwaka jana nilipokuja hapa na nilipoondoka hapa nilinunuliwa nguo za kutosha. Pia wanilaza pazuri, nilikula mpaka niliporudi wakasema umenenepa sana. Nimemfahamu kwa muda mchache tu, lakini naamini ipo siku moja Tutakuwa wote mahali hapa kwa wakati wa Bwana. Kitu kingine ambacho napenda kusema ni kwamba hii spika aliyotoa, mimi ni mtafiti, japo tu maskini ndio iko inanitesa. Yaani napenda kuwafuatilia watumishi wanaohubiri kweli na wanaohubiri uongo, hata yeye anajua. Kwa kweli huyu mtumishi ni tofauti, ni tofauti sana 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 na watumishi wengine. Sisemi haya kwa sababu eti ametoa hivi vitu, hapana. Nimemchunguza, nimemfuatilia. Yaani mimi Mungu ameninyima elimu tu, lakini kumfuatilia mtu naweza. Jambo la kwanza nilipofika hapa ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili kabisa nilikaa kule nyuma. Jambo la kwanza ambalo nampendea kukemea dhambi. Mimi mtumishi anayekemea dhambi ni rafiki yangu. Jambo la pili, kusema ukweli. Anasema ukweli hafichi. Nakumbuka mwaka jana alitupitisha hapa wote mbele, akasema kwamba anaona kimbunga kinakuja kwa wana Praise. Lakini mwaka huu nilipokuja nimeona kweli kimbunga kilipitia Praise. Ni kati ya vitu ambavyo nilikuwa nafuatilia ukweli wake ukoje, na kweli nimeona. Kwa kitu anachokisema, nachopenda kuambia ndugu zangu watumishi wa Mungu, watakatifu wa Bwana, kile anachokuambia kisikie na kifanyie kazi, na Mungu atakubariki. Kukaa chini na kujifunza ni neema ya Kristo tu. Makanisa yameharibika, lakini hapa neno la Mungu pia, kama mmesikiliza vizuri hapa alipokuwa anafundisha hapa, amefundisha maneno mengine. Yani mimi nilikuwa kule mwishoni, nimefika jana usiku, nilichoka sana, nikaa nalala kweli, lakini maneno alikuwa anahubiri, yani ni maneno ambayo ukiyasikiliza kama unataka kwenda mbinguni yatakusaidia sana sana, zaidi ya sana sana, zaidi ya sana. Siku moja kakangu Ambwene nilimwambiaga jambo hili, nikasema nipo kwa Nabii Sanga, akasema nitumie mafundisho yake, anapost sana WhatsApp, mimi Facebook nika download nikamtumia, akasema huyu mtumishi yuko vizuri sana, tumika naye. Pia bibi yangu mwenyewe hata nilipomwambia kwamba safari hii kwamba naenda Dar es Salaam hakunikatalia, japo mara kwanza kwa ananikatalia, lakini nilipomwelekeza mtu mwenyewe mpaka dakika ya ananielewa na wakati wote ananiruhusu. Kwa jamani, ndugu zangu, naomba mshikilieni sana sana sana, atawafikisha sehemu nzuri. Yashikeni yale anawafundisha. Vijana wenzangu, najua kwamba tupo kwenye changamoto kubwa sana ya ujana, lakini ukishika mafundisho yake, mimi nilinyoka hapa kidogo tu maombi, kidogo tu maombi, kidogo tu, yani kwa hiyo zile dhambi ndogo ndogo zile nazishinda tu, kwa sababu yani muda wote umelimitiwa, hautoki ovyo. Lakini kama hujalimitiwa kutoka inakuwa rahisi. Kwa cha msingi ndugu zangu ni kuishi maisha matakatifu sana. Ngoja niseme asante sana, na Mungu akubariki na endelee kukutunza. Mimi nakuombea tu Mungu azidi kufanya uwe kijana.
Mungu anakupenda na akafanya kazi ya Mungu. Okay.
Mine and Savior, King of glory, everlasting Father,
Everlasting Father,